Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wa Promover TV, Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana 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 tena kutupatia neema kuwepo mahali hapa. Hii ni neema tu kweli, pasipo Mungu sisi hatuwezi chochote. Ahimidiwe Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, anayetupa pumzi njema, anayetusimamisha tena, anayetupaka mafuta tena, yani anayetukumbatia. Naweza nikaanza kusifu matendo ya Mungu wetu kuanzia asubuhi mpaka jioni, bado nisimalize. Wema wake na fadhili zake ni za ajabu. Jina langu ninaitwa Mwalimu Glorimina Venance Mpua, ni misheni idara ya watoto, tuko hapa Tanzania, lakini pia ni mchungaji wa watoto. Tumekuwepo hapo Arusha, Mungu ametupanda hapo. Niko mbele yenu kujibu maswali yote ambayo wengi sana wameuliza, hasa kwenye somo langu lile part 1 linalozungumzia habari ya madhabahu ni kitanda. Kumekuwa na maswali mengi mengi mengi, kumekuwa kuna watu wengi sana, wengine hawaelewi, hivyo wanahitaji msaada wa kueleweshwa. Leo niko hapa kujibu hayo maswali ambao nilikwambia idadi ya watoto kuzimu ni kubwa, lakini madhabahu ni kitanda, na kama ni kitanda chaweza zaa mapoza na chaweza kuzaa kitu kizuri. Inategemeana wewe umekiheshimu vipi hicho kitanda, inategemeana wewe umesimamaje na hicho kitanda. Basi kabla hatujaanza kipindi hiki, naomba tualike uwepo wa Mungu, tuombe Roho Mtakatifu aje, tuombe Roho Mtakatifu atusaidie. Mimi siwezi, ni mtumwa tu wa Kristo, na kwa sababu ni mtumwa wa Kristo, anayeweza kukujibu haya maswali yako ni Mungu mwenyewe anayeishi ndani yangu. Huyu Mungu ambaye aliniambia ya kwamba nisimame kufundisha habari ya malezi ya watoto kwenye eneo ya kitanda ni madhabahu. Wacha tuanze na maombi. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, sante Mungu wetu kwa upendo wako na nguvu zako Jehova. Mungu, ninakushukuru sana.
Ninakushukuru sana kunipatia tena kipindi kingine. Ninakushukuru sana kwa upendeleo wako Mungu wetu. Ninakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako. Ninakushukuru sana maana wewe ni Ebeneza. Ninakushukuru sana Alfa na Omega. Ninakushukuru sana usiyeshindwa chochote. Niko mbele zako Bwana. Watoto wako wameuliza maswali. Ninaomba Roho Mtakatifu karibu. Kuanzia mwanzo wa masomo haya tulikualika, hata sasa katikati ya kujibu, Roho Mtakatifu karibu. Karibu tujibu haya maswali. Karibu tusaidie. Karibu maana hatuwezi chochote kama wanadamu. Tumepungua Baba, ili wewe upandishwe juu. Karibu Bwana wa vita. Anza pamoja na sisi kipindi hiki cha majibu Bwana, ukitusaidia, maana Roho Mtakatifu ni mwalimu. Sante Bwana, maana uko pamoja na sisi, tukiomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Barikiwa sana, barikiwa sana, barikiwa sana. Wakati tunarekodi haya masomo, tulikuwa Kenya. Tulikuwa Kenya, na kule Kenya tulienda kwa ajili ya kesi ya kuvunja madhabahu. Tulimuona Mungu sana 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 sana. Nilienda na kaka Eliki. Amekuwa mpakwa mafuta mzuri. Yaani kwa Mungu ana chombo, Mungu ana chombo, ana vyombo, yani vyombo viko, na kama vipo basi tuvitumie. Na wakati tukirekodi haya masomo tumemaliza swala lililotupeleka pale, na tulikuambia kwamba hatutakuwa live kwa sababu ni special case. Ni kama vile ukituita wewe nyumbani kwako, hatutakuwa live kwa mambo ya kifamilia, hatutakuwa live. Sisi ni wasiri ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Tutakushauri, tutakuonya, tutakuambia nini cha kufanya. Kuna mambo ya live na kuna mambo sio ya live. Tutumieni eti tuko tayari kutumika. Kwanza yani mimi naona kama, yani kama naona spidi ni ndogo sana, ni ndogo mno. Yesu anakuja na ujira huko mikononi mwake kumlipa kila mmoja na kazi yake. Watu tumemaanisha kutafuta mapenzi ya Mungu. Tutumieni. Tutumieni. Madhabahu Kenya ilivunjika. Ilivunjika. Na baada ya kuvunjika madhabahu wameendelea kumtukuza Mungu. Kumbe wewe unaishi na madhabahu alafu umeachia nini? Watoto wako wanashindwa kusoma, umeachia nini? Yesu yupo kukutengeneza leo. Tuliposimama hapo, Roho Mtakatifu akatusemesha tuzungumze habari ya chanzo cha watoto kuwa kuzimu, idadi ya watoto kuzimu kuwa kubwa. Nikazungumza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, katika hiyo part 1, part 2, part 3 niligusia sana mambo ya kitanda, kwamba kitanda ni madhabahu, na kama ni madhabahu unaweza kukuta kwamba kweli imefika mahali kitanda chako umeshindwa kukiheshimu, umeshindwa kukijali, hatimaye yamezaa mambo mabaya, yamezaa mambo ya ovyo, Hiyo ni changamoto. Lakini pia nikazungumza habari ya rangi. Sasa leo niko kujibu maswali habari ya rangi, nipo kujibu maswali habari ya kitanda ni madhabahu. Kitanda ni madhabahu. Okay. Kuna mtu mmoja aliuliza akasema, mwalimu, naomba kujua, je, watoto wanaweza kwenda motoni? Nilimjibu, lakini kwenye zile comment nilimjibu nikamwambia nifuatilie, muda sio mrefu tutaachilia tena hicho kipindi cha hayo majibu likiwapo pamoja na hili jibu la kwako. Kwa hiyo leo ninajibu mambo makubwa matatu. Habari, je, watoto wanaweza kwenda kuzimu? Na habari ya kitanda ni madhabahu, habari ya rangi. Zote leo nitakujibu. Barikiwa sana, naomba twende pamoja. Twende pamoja. Tutaanza na jambo linalo na lile swali ambalo niliulizwa, wakasema kwamba je, watoto wanaweza wakaenda kuzimu motoni wakachomwa na siku ya mwisho je itakuwaje? Sawa, ni kweli watoto wanaenda kwenye hukumu ya kawaida. Biblia inasema Waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Katika Biblia inavyosema, na mchawi anapoanza kujitahidi kuimeza dunia, anakuja kukimbilia kwa watoto. Na anapokuja kwa watoto anakuja kupanda mabaya. Na baada ya kupanda mabaya, nini kitakachotokea? Huyu mtoto anaendelea kuwepo, anaendelea kudumu, anaendelea kuwa msumbufu sana. Huyu mtoto anaendelea kuikulia ile imani ambayo yuko nayo. Kwa wewe ulioniuliza hilo swali, ni kweli kuna uwezekano mkubwa kabisa mtoto kwenda wapi? Kwenda motoni. Si ametenda dhambi? Amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ametenda dhambi. Kwa sababu kama Biblia inasema usiue, yeye anaua. Biblia inasema usiloge, yeye anaroga. Biblia inasema yale yote ambayo Biblia inakataza machukizo, yeye anayafanya. Aliyapata wapi? Amefundishwa. Leo ninajibu haya maswali, niko Mwanza. Kuna mtoto ambaye tulimkamata ana chupa ya mafuta, mafuta ya binadamu. Kwa maelezo vizuri kabisa, akijieleza. Haikuwa rahisi kumkamata. Kati ya shule zilikuwa mbili na watoto wengine walitoka mitaani. Kwa hiyo tulikuwa tuna watoto wengi, wengine walikuwa ni wa shule ile na wengine hawakuwa wa shule zile. Sasa huyu sikwambii kama alikuwa ni wa shule ile au alikuwa sio wa shule ile, lakini huyu mtoto tumemkamata. Baada ya kumkamata akasema kwamba mimi nikiwa mdogo, mdogo sana, mdogo sana, nilipewa kazi na bibi wa jirani, nikaanza kufundishwa, nikapewa na kazi ya kufanya. Kwa hiyo shule ya msingi nimesoma, kule kijijini nimesoma, imefika mahali sasa nimepewa kazi kwenye, wao wanatumia vifuu vya nazi. Kwa hiyo kwenye vile vifuu vya nazi akamulika, kumbe ndo saiti mila yake. Kwa hiyo alivyomulika akaangalia Mwanza nzima, shule gani ambayo ni nzuri, shule gani inayofaulisha na kwa nini inafaulisha. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza, wako kwenye kikao, wako kwenye chama, kwenye hiyo kilinge wamekaa sasa, wanajiuliza, je, watamtuma nani? Nani atakayekuja kuidhibiti hiyo shule? Yule mtoto akasema, mimi hapa nimeshaanza kukomaa. Angalia hayo maswali anajibishana nao, yuko darasa la 6, akamaliza darasa la 7. Darasa la 7 akafaulu mtihani. Sasa wakasema kwenye kile kilinge, tunawawezesha wazazi wake wapate pesa ya ada, na huyu mtoto tutampeleka kwenye hiyo shule, Sasa baada ya kuiangalia kuona kwamba okay, sawa, sasa wacha tumuandae. Wakaanza kumuandaa, wakachukua mafuta. Kwa maelezo yake yule mtoto, mafuta yalikuwa ni mafuta ya binadamu. Tena alijaribu kunitisha kidogo, maana alisema yule binadamu ambaye tulichukua mafuta alikuwa mnono mnono kama wewe. Akaniambia kweli, maana mafuta kama mengi. Kichupa ndugu yangu kiko nafikiri kina ujao karibu kijae, lakini kimefika kama katikati. Haya, lakini kimewekwa kwenye kibobo cha vile vibobo ambao vinatengenezwa kwa ajili ya mafuta, sijui ni mafuta ya nini, mimi sijui. Na mara nyingi sana watu wamezoea hayo mafuta, wengi wanatumia mafuta ya mali, sijui ni mafuta ya maombi, sijui. Sasa kimechukuliwa kile kibobo ikawekwa yale mafuta, na yale mafuta vile yalivyo, hatukuwaza kupiga picha, lakini kwenye YouTube nimezungumza, japo sikuzungumza kwa urefu, na nimekionyesha kile kichupa. Kwa hiyo kikiangalia utakiona, japo ni kwa muda mfupi, lakini nimekionyesha. Tulichoma moto, maana hatukuona sababu ya kuendelea kukitunza kile kichupa. Tukitunze kwa ajili ya nini? Tumepata somo, tumejua, na yule mtoto sasa Bwana amemfungua. Haleluya. Yule mtoto akasema hivi, kwenye kale kachupa yale mafuta, na yale mafuta kweli, ndugu mtazamaji wa Promover TV, ukiangalia hayana tofauti na yale mafuta mengine, sijui ni mafuta ya mizeituni, sijui ni mafuta, hayana tofauti sana. Tofauti yake ipo kidogo. Yale mafuta unayoyajua ni kama amepauka kidogo. Haya mafuta huyo binti yameiva sana. Sasa akasema mwaka jana huo mpango akiwa darasa la 7. Kwa hiyo anamaliza darasa la 7 akaambiwa haya, nenda shule fulani.
Haya, akaambiwa, akaja kutoka maeneo ya mbali sana kule nyumbani kwao, ni mbali, ni mikoa ya mbali mpaka hapa Mwanza. Akapata hiyo shule akaenda. Amekuja yuko form 1. Hivi mimi ninavyokuambia yuko form 1. Sasa kama yuko form 1 na yuko boarding, amebeba kale kachupa kana mafuta. Safari hii kwangu mimi ilikuwa ni ngumu sana. Kuna baadhi ya watu wengi walikuwa wananipigia simu, umechelewa, vipindi vimechelewa, hatukuoni, mbona ulisema utakuwa live, maswali mengi. Lakini kumbe tulikuwa tuna upinzani sana kwenye ulimwengu wa roho. Mara gari kuzimika, tukapanda mabasi mengine, ile gari tukaiacha barabarani, hivyo movement zilikuwa nyingi. Yule mtoto, hili ni wiki likiisha, wiki linalofuata ndivyo alikuwa ameambiwa kwamba maana wanajiandaa kuanza mitihani ya hii ya Pasaka, angewapaka watoto wenzake shule nzima, kwa sababu yanaonekana kama ni mafuta ya maombi. Kwa hiyo na wenzake nao ilikuwa tu haina shida, wangechukua kuyapaka. Na kwa nini afanye hivyo? Wakiingia darasani wasielewe tena, kwenye mtihani waonekane wamefelisha sana watoto. Lakini yote kwa yote, baada ya muda kidogo angeanza kufa kila mwaka angekufa mwanafunzi mmoja kila darasa. Umeona? Sasa hayo mambo unakuta watu wengine wanakataa kwamba hivi vitu havipo. Viko, ndio maana Mungu ametunyanyua. Viko, ndio maana tunapiga kelele mpaka kwenye media. Viko na vinatuumiza. Hata wewe unayepinga bado vinakuumiza. Hata wewe unayekataa bado vinakuumiza. Viko. Hasa tumefika pale, binti akaanza kuumwa shida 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 shida. Okay, tumeendelea na maombi, lakini siku ya Jumapili nikamwambia sitakuombea, nataka unieleze una nini kwenye pochi yako. Ndo akaniambia na mafuta ya binadamu. Ndo akaanza kusema. Haya, ameendelea kusema sasa kazi ya yale mafuta ni kuwapaka wanafunzi wote ambao angeanza kuwapaka baada ili wiki lingeisha, lile wiki ndo angeanza kuwapaka. Ndugu mtazamaji wa Promover TV, yani haikuwa rahisi kukipata kile kichupa. Yule binti jana yake alikuwa anaumwa, na mimi nilikuwa naomba kwenye bwalo lao la chakula, nilikesha pale. Kweli nilisikia watoto wa form 1 na form 2 wakiwa wanapiga kelele sana kwenye lile bweni, lakini nikafikiri kwamba wanaomba, kumbe walikuwa wanamuombea mwenzao. Lakini ndani ya kumuombea mwenzao ndo huyo msichana amepata hiyo shida. Mimi nilivyomaliza maombi yangu saa 10, 11 nikatoka kwenda kambini mahali ambako nimepangiwa kwa ajili ya kupumzika nijiandae kesho yake. Sasa kumbe saa hiyo amechanganyikiwa, wenzake wakamuibia ufunguo wa tranka lake na wakaenda wakaiba kale kamafuta, wakiamini kwamba ni kamafuta kakuombe kamaombi, kwamba mtu akipaka anapata akili nyingi darasani. Umeona eh? Haya, anakuja kuniambia, nikamwambia twende tukakague bwenini. Tunafika bwenini kuyatafuta, tukakakosa kwenye trunk. Akaniambia mwalimu, ni hatari, naomba unisaidie. Mtoto yoyote ambaye ameniibia ufunguo jana nilipokuwa nimechanganyikiwa, basi naomba arudishe kile kibobo. Tulianza msako wa watoto wote kwenye hilo bweni, yaani tulimaanisha kutafuta kile kibobo. Kile kibobo tayari mpaka hapo kilikuwa kimeshakamatwa na watu 15. Hasa kama ni tayari wasichana 15 wamekamata, na je kama wangekuwa wameshapaka yale mafuta ingeathiri kiasi gani? Kwetu ilikuwa ni tetemeko sana kwenye mioyo. Tunamshukuru Mungu sana kufumbua hili fumbo. Kwa hiyo tumekamata kile kichupa, hakuna mtu ambaye ameagusa yale mafuta, kwa sababu ushahidi mtoto mwenyewe anasema mafuta yalikuwa na ujazo huo huo na hatujakuta kama yamepungua. Sasa kwa wewe ambaye ulikuwa umeuliza, je, mtoto huyo angeweza kwenda kuchomwa moto? Ndiyo anachomwa moto. Hebu angalia hiyo madhara ambayo yangetokea. Na je, huko nyuma ameshaumiza watu wangapi? Kwa sababu haya mambo baba yake ajui, mama yake ajui, wanaofahamu ni majirani. Nani sasa asimame amsaidie? Na ni siri, ni mtandao wa siri. Je, ameshaumiza watu wangapi? Ameumiza watu wengi. Kwa hiyo motoni angeenda, Lakini ashukuriwe Mungu, jana tumemuongoza sala ya toba, amempa Yesu maisha. Yesu amekuwa ni kimbilio lake. Yesu amekuwa Bwana wa vita. Siku ya Jumatatu tumekaa naye tukamwongoza sala ya toba, ameamua kutoa vitendea kazi vyote na amesema na ule bibi amtaki tena. Na nimemwahidi kwamba tutakuwa pamoja. Mimi niko Arusha, hiyo shule iko hapa Mwanza, lakini nitaonyesha ushirikiano. Tatoka Mwanza, alafu nitaongea na mkuu wa shule, nitafika hapa Ijumaa, Jumamosi nitakaa na mtoto kumtia moyo, kumfundisha maneno ya Mungu, kumwambia asonge mbele. Nimeomba uongozi wa shule, nimeomba mkuu wa shule, nimeomba watu wote wanaohusika na ile shule, yule mtoto wasimfukuze. Wasimfukuze kwa sababu amemaanisha kutoka, amemaanisha kumwaibisha adui. Kwa hiyo swali lako ulivyouliza kwamba eti je, mtoto huyu anaweza akaenda jehanamu? Anaenda jehanamu, maana ametenda mabaya, ametenda machukizo, Bwana ameyakataa, moyo wa Mungu umechukia. Ndio maana kwenye Ufunuo 22 mstari wa 11, tazama naja upesi. Kule nje kuna mbwa, kule nje imeorodheshwa pale. Sasa kwa nini asiingie motoni? Watoto, ndugu mtazamaji wa Promover TV, kipenzi cha Promover, watoto wana mambo ya siri mno. Ndio maana umefika wakati wa Mungu kutupatia nguvu. Yaani kwa kweli mimi naona hata hivi mnatutumia bado kwa ulegevu. Yaani natamani tutumike sana sana sana. Angalau huu muda tuliobakiza kuwa nao kumaliza miaka 120 ya umri wa mtu, basi kizazi chetu kiwe kimefunguliwa. Bila shaka wewe ulioniuliza nimekujibu kwamba ndio inawezekana, maana wanatenda dhambi na watoto wanaingizwa kwenye mambo ya uchawi wakiwa na mwingine miezi miwili, mwingine amezaliwa tu akaingizwa, anakuwa katika ile hali ya ushetani, amekufa yuko kwenye dhambi, ni jehanamu inamuhusu. Hapo hakuna tena jambo jingine, jehanamu inamuhusu. Nikuombe wewe uliouliza hili swali, tunza watoto wako. Nimetoa mwito na hata sasa ninaendelea kusisitiza. Mtoto wako anaenda shule za boarding kuanzia shule ya msingi paka vyuo. Hebu mkague amebeba nini. Yule msichana hajakaguliwa na familia yake. Wangekagua wangeona yale mafuta na ni Wasabato. Wasabato wapi na wapi na hayo mafuta? Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima kama wazazi wangekagua, wangegundua kwamba mtoto hii ni nini? Wangegundua na wangemsaidia, na kuanzia hapo wangejua kwamba okay, mtoto wao hayuko vizuri, wangemsaidia sana kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini kwa sababu wao waliona kwamba mtoto wao hawezi kufanya dhambi, haya ndio hivyo. Ila nimeomba tu kwamba tunahitaji kumsaidia mtoto, tutamtembelea mara kwa mara shuleni, tutakaa naye mara kwa mara hivyo, ili kwamba tuhakikishe kwamba huyu mtoto amefunguliwa kweli kweli na Yesu amekuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na sio hilo tu, natamani siku moja tuje tumweke hapa mbele ya kamera ashuhudie mwenyewe ashuhudie, ndio itanoga vizuri. Kwa hiyo tunza watoto wako, jehanamu ipo. Jehanamu, tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwa kumlipa kila mmoja na kazi yake. Wewe uwe mwinjilisti mzuri sana kwa mtoto wako. Haya, wacha niende kwenye swali jingine. Swali la pili liliulizwa habari ya kitanda. Habari ya kitanda, hapo nimeona kuna maswali mengi yamezaliwa hapo. Okay. Ninaomba fungua Zaburi 6:6 tuone kitanda kimefanyaje. Kitanda kina nini? Kitanda kina nini? Asante sana kwa wewe uliyeniuliza habari ya watoto motoni. Nimekwambia ndio, nimeambatanisha na kifungu changu ambacho kinapatikana kwenye Ufunuo 22 mstari wa 11. Tazama naja upesi, na ujira uko mikononi mwako kumlipa kila mmoja na kazi yake. Kwa hiyo hata huyo mtoto atalipwa kazi yake. Si amefanya uharibifu, hivyo atalipwa kila alichokipanda. Hawezi eti mtoto alafu akapanda uharibifu halafu Mungu akanyamaza.
Uharibifu kama huo, hayo mabaya yanayoendelea, hivyo vita vinavyoendelea sasa. Je, ingefika mahali akapaka kweli mafuta watoto wa watu? Mzazi yuko mbali, yuko Dar es Salaam, yuko wapi, ameleta mtoto shule. Kwani ameleta mtoto kuja kupakwa mafuta ya watu waliokufa? Hapana, hapana. Kwa hiyo huyo mtoto asingeokoka, angekufa kabla ya wokovu, angeenda jehanamu, angechomwa na moto na angelipwa kulingana na kazi yake. Kazi yake vile ilivyo, angelipwa hivyo, angelipwa hivyo. Asante. Niko sasa kwenye swali la pili, habari ya kitanda. Zaburi 6:6 inasemaje? Wao waliouliza habari ya kitanda. Zaburi 6:6. Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nakibubujikia kitanda changu. Nililowesha godoro langu kwa machozi yangu. Macho yangu yameharibikia kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu yao walioniudhi. Ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao uovu, kwa kuwa Bwana ameisikia sauti ya kilio changu. Bwana amesikia dua yangu. Bwana atayatabakari maombi yangu. Adui zangu wote wataaibika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafla. Mstari wa 6. Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku na kibubujikia kitanda changu. Nilikwambia madhabahu, kitanda ni madhabahu. Sasa na nikaenda kwa wanandoa nikagusa, japo wengi walitamani nizungumze habari ya ndoa. Kuna wakati nitazungumza habari ya kitanda kinachohusiana ndoa tu, na kuna wakati nitasimamia kitanda habari za utumishi tu. Lakini kwa sasa bado niko ninakujibu kwa sababu nilichanganya kitanda kwa watumishi na kitanda kwa wanandoa. Sasa hicho kipengele, huyu alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtumishi wa Mungu Daudi. Zaburi ya Daudi. Huu ni wimbo Daudi alikuwa anaimba, lakini ulikuwa umebeba ujumbe mzuri sana. Nimechoka kwa kuugua kwangu. Sasa ninazungumzia kitanda ndani ya watumishi, kitanda ndani ya makuhani, kitanda ndani ya wachungaji, kitanda ndani ya wapakwa mafuta wa Mungu Jehova, kitanda ndani ya mitume na manabii, wale waliochapwa mihuri na nguvu ya Mungu na Yesu anawatambua. Hao watumishi wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu, hao ndio ninao wazungumzia, na hao ndio sasa ninajibu hili eneo. Sasa muangalie Daudi. Daudi amepigana sana, Daudi amepambana sana, anapigana na maadui, wanakuja kuteka, wanachukua wana wa Israeli, wanawafanyia yale na yale, wanawabeba, wanawapeleka kwenye mateka, kwenye uhamishoni, mambo yakawa ni mengi. Lakini hayo mambo mengi kuwepo, Daudi anamwangalia Bwana, anamwangalia Mungu peke yake. Angalia mstari wa 6. Nimechoka kwa kuugua kwangu kila usiku. Daudi ameugua sana, Daudi ameugua mno. Na Daudi anaugua kwa ajili ya nini? Vita ni kali. Kila siku ni wa vita, kila siku ni masumbufu, kila siku ni kule na kule. Sasa Daudi anasema ya kwamba nimekilowesha kitanda changu, kitanda changu kimeloa machozi. Kitanda, mbona hakusema kiti changu kimeloa machozi? Mbona hakusema shamba langu limeloa machozi? Mbona hakusema gari langu la vita limeloa machozi? Mbona hakusema kitu fulani kimeloa machozi? Alisema kitanda changu na godoro langu nalilowesha machozi. Alikuwa anamaanisha hapo ndipo madhabahu yake, na ndiyo madhabahu ambayo Mungu Jehova anashuka pale na kumwambia, mwanangu sikiliza, sikiliza mwanangu, niko pamoja na wewe. Ndio maana Daudi anamuuliza Mungu, je, nikienda Baba nitawapata? Kwani hayo maswala alikuwa anamuuliza wapi? Alikuwa anamuuliza kwenye maombi. Hakuwa amekamata mtutu, hakuwa amekamata bunduki eti kwamba asimame aseme ya kwamba Aseme ya kwamba narudisha mashambulizi. Alikwenda kwenye kitanda chake, Mahali pale ambako Mungu Jehova yupo, mahali pale ambapo amepakamata Mungu Jehova, mahali pale ambapo utukufu wake unashuka, akaenda kwenye kitanda. Biblia inasema akaanza kulia, akaanza kuomboleza. Machozi ya Daudi yakalowesha godoro, na alilowesha godoro langu. Haleluya! Alijua kwamba hapo ni madhabahu na Mungu Jehova yuko hapo. Mungu anayesema ndio, hakuna anayesema hapana. Mungu ajibuye kwa moto yupo. El Shaddai yupo. Anapotiririsha yale machozi ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu imeteremka, uwezo wa kimungu umeteremka, mamlaka ya kimungu imeteremka. Mungu anataka kuzungumza na Daudi. Saa hiyo akiwa anataka kuzungumza na Daudi, sasa hapo kazi sasa hapo inaanza. Yuko kwenye kitanda. Na imagine kwenye hichi kipengele Daudi alishuka namna gani? Machozi yanatiririka, anasifu uweza wa Mungu, anasema Mungu, katikati ya vita na wewe upo. Mungu, katikati ya vita hujanyamaza. Baba, Baba, ewe mfalme wa wafalme, mimi nimepungua, wewe upande. Umeona, ameteremka. Aliteremsha hayo machozi kwenye madhabahu ya kitanda. Hakuteremsha hayo machozi kwenye madhabahu ya vita. Hakuteremsha hayo machozi kwenye madhabahu ya labda ya jengo. Alikwenda kwenye madhabahu ya kitanda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu akupe neema ya kuelewa na kukiheshimu kitanda chako. Mungu akupe neema ya ufahamu wa kijuu na kukiheshimu kitanda chako, maana kitanda chako ni madhabahu, maana kitanda chako kinajibu maombi. Mungu Jehova anashuka pale baada ya Daudi kububujika. Sasa hapo ndipo Mungu akateremsha uwepo wake. Mungu akaanza kumjibu pale kwenye kitanda, akamthibitishia adui kwamba adui huniwezi. Nguvu ya Mungu imeshuka kwenye kitanda. Machozi yameteremshwa na yule mwanaume Daudi kwenye kitanda. Mungu akasema, nani analia kwenye kitanda? Ni nani? Ni Daudi. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maadui. Anataka nini? Haya, malaika shukeni, nendeni vitani. Ni nini? Ni kitanda. Kitanda ni madhabahu. Machozi yako kwenye kitanda chako huwa unalia machozi ya aina gani? Yawezekana machozi ya vita, yawezekana machozi ya fujo. Wewe na mke wako umelala pale kitandani, ndo mahali pa kumpigia mke wako. Wewe utapoteza heshima yote ya wana wako, kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne. Kitanda sio cha kumpigia mke wako. Kitanda sio cha kumnyanyasia mke wako. Na wewe mwanamke, wanawake wengi wamekuwa wana vimambo mambo huko kwenye vitanda. Wewe, nazungumza na wewe ambaye ukifika kitandani ndo unaanza sasa, yaani baba fulani, acha tu, mimi acha tu, yaani mimi nikikuona nasikia kuchafukwa kabisa, yaani wewe baba fulani, yaani ndo mahali pa malalamiko. Kitanda sio mahali pa kesi. Mna kesi, nendeni msalabani. Msalabani popote yaliisha. Kalvari yote yaliisha. Muoneni Bwana Yesu mwenyewe. Msuluhisha kesi yupo, mtengeneza ndoa yupo, anayepatanisha tena yupo. Haleluya! Sio kwenye kitanda. Kwenye kitanda ni Mungu Jehova mwenyewe anashuka na anasema na muhitaji, na anasema mwenyewe. Anakupa mbinu ya kukwepa kesi, anakupa mbinu ya kuponya watoto wako, anakupa mbinu ya kutafuta uchumi wako, anakupa, yani hapo ndo tunapokea mambo mengi. Lakini mama sasa hapo kitandani sasa kwenye ndoa sasa yani ile heshima kusema kwamba nikiheshimu hiki kitanda, akifika hapo alafu najua Baba Monica, mimi nilikuona eti wewe Baba Monica, wewe mimi nilikuona saa hiyo ulikuwa na msichana fulani, wewe Baba Monica ni mwizi, wewe Baba Monica vimepanda unapanda nini?
Unapanda madhabahu ambayo itagharimu vizazi vinne. Daudi anasema nalikililia kitanda changu, nimekilowesha nikiomba nguvu ya Mungu. Na Mungu anamtambishia adui, anamwambia adui, uniwezi mimi, kitanda changu nimelowesha machozi. Mungu Jehova ameshuka, Mungu Jehova amenitengeneza, Mungu Jehova ameteremsha, silaha zake zimeshuka. Sasa niko na silaha za vita, sasa niko ninakwenda kupigana vita, lazima nitashinda pamoja na wana wa Israeli. Mimi ni mshindi kwa sababu tu nilitiririsha machozi na godoro langu likajaa. Sasa wewe sasa mtumishi mwenzangu, kitandani ndo pa kulala unakoroma kitandani. Umeomba au unawasha gari tu? Ulivyopata huo muda uliomba? Uliomba? Umepanda kitandani. Naongea sasa kwa wewe mtumishi mwenzangu, umeomba? Hujaomba? Umefika tu, oh, nimechoka, nilikuwa shambani. Hapo pakulowesha godo, kesho na kesho kutwa, jamani, unaanza sasa kuangalia hivi yule kijana wa kanisa fulani, mbona alikuwa mpagani juzi tu, mbona alikuwa hawezi kitu juzi tu, kwa nini sasa hivi amekuwa na huduma kubwa? Jamani, tutasingizia wakati mwingine Freemason. Watu wanaookoka kwa sasa, tuko kwenye kipindi cha uamsho. Sikiliza klipu nyingi za watumishi wa Mungu. Sikiliza tu, utaona ni huu ni uamsho. Mungu amenyanyua mawe ili amwimbie, ni uamsho. Sasa wewe unayozoelea wokovu, unaona kama ni wokovu wa kawaida. Kuna vijana, kuna watoto, kuna wamama, kuna wababa, yani wako wanaroesha vitanda vyao, wanataka yale mafuta ya kweli kutoka mbinguni, sio mafuta ya vibobo. Ni mafuta kutoka mbinguni, ni mamlaka kutoka kwa Mungu Jehova. Sasa wewe utakaa unasema hapana, mimi huduma yangu imedumaa. Imedumaa, umekubali kulogwa. Imedumaa, umejitetea. Imedumaa, hutaki kufunga. Unasema, unalalamika huduma yako imedumaa, hutaki kuwa karibu, hutaki machozi yako yabubujike kwenye kitanda, hutaki. He? Asubuhi chai, mchana chakula, jioni chakula. Tena basi wenzangu, mna makanisa yenu ni makubwa na mna washirika watu wazima, tofauti na Glory. Glory washirika wake ni watoto, Glory washirika wake wengi wachawi. Haya, mpaka wafunguliwe waje waanze kusimama. Haya, watamletea lini mama yao chakula? Lakini wewe kwa sababu ukiangalia hivi, kuna mafungu ya 10, kuna nini. Kwa hiyo asubuhi chai, chakula mchana, jioni mchana. Kesho na kesho kutwa washirika wanasambaa. Unaanza kulalamika, hapana, hapana, mimi naona tu fulani ananiendea kwa waganga. Mwenzako amemaanisha macho yake haya yamelowesha godoro. Kuna watu wanaomba Bwana, kuna watu wanafunga na kuomba. Mtu anakuhesabia chakula, chakula, mtu anakuhesabia. Unaweza kumuona mtu, mbona huyu mtu ni mnene? Ni mwili wake tu, ni mwili wake tu. Nikikwambia kutoka tarehe 1 mwezi wa pili tumekula chakula tarehe 15, tunajiandaa tarehe 16 kuanza safari kuja Mwanza. Siku zote hizo labda tu ni kama nikamaziwa kidogo na katunda kamoja hivyo. Tuko tunamgoja Bwana, tunamuita Mungu. Sasa we hayo mateso huyataki. Unataka washirika wengi. Hayo mateso huyataki. Huyataki. Huko unasema, oh, nini maana ya madhabahu kitanda? Daudi alilia akapewa nguvu nyingi. Akawa mshindi. Haleluya. Haya, naona muda wangu unanikimbia sana. Nimekujibu habari ya hili swali la pili. Wengi sana wameuliza, wengi sana wameuliza habari ya hili swali la pili. Aha, habari ya kitanda ni madhabahu. Kuna mama mmoja alinitia moyo sana kwenye ile part 2, akasema, mtumishi, ni mimi nilizungumzia habari za wale wamama ambao wanaenda kuolewa na hirizi. Tunajijua sisi huku, ya huku si tunajijua Watanzania, tunajijua Watanzania wenzangu. Mtoto anataka kuolewa, au Afrika wenzangu, mtoto anataka kuolewa, anabebewa huko na kahirizi kakuweka kiunoni.
Ndo hapo sasa ukorofi unaanza. Yule mama akasema, mtumishi ni mimi hapa. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Mungu akufungue kwa damu ya Yesu. Mungu akutendee jambo jipya kwa uwazi huo. Sasa tukubaliane kwamba madhabahu, kitanda ni madhabahu. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu Daudi, mpakwa mafuta. Haya, hebu fungua Kumbukumbu la Torati, tutampata huko mtu mmoja. Kumbukumbu la Torati 3:11. 3:11. Haya, nitasoma. Kwani aliyesalia katika mabaki ya Warefai ni Ogu pekee, mfalme wa Bashani. Tazama, kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Kitanda hicho je, hakiko Raba kwa wana wa Amoni? Urefu wake ulikuwa ni dhiraa 9 na upanga wake dhiraa 8, kwa mfano wa mkono wa mtu. Tarudia. Kwani aliyesalia katika mabaki ya Warefai ni Ogu pekee, mfalme wa Bashani. Tazama, kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Kitanda hicho je, hakiko Raba kwa wana wa Amoni? Urefu wake ulikuwa ni dhiraa 9 na upana wake dhiraa 8 kwa mkono wa mtu. Nimekuambia habari za Daudi na kububujisha kitanda chake. Sasa ninakuleta kwenye eneo la uharibifu, kwamba shetani anakitambua kitanda na anajua kwamba kitanda ni madhabahu. Hapa panazungumzia habari ya mabaki ya Warefai. Warefai ni kina nani? Warefai ni kina nani? Nazungumzia hapa habari ya Warefai. Warefai ni yako makundi matano, yako makundi matano ambayo ni wale malaika walioshuka ambao walikuwa na Lucifer wakimwabudu Mungu. Sasa Lucifer alivyoleta ukorofi mbinguni akatupwa chini na malaika zake wakatupwa. Walikuja kuvaa maumbo kama ya mwanadamu, lakini maumbo haya walikuwa warefu sana, walikuwa wapana sana. Lingojee sana hilo somo, hapo sitaongea sana. Sasa hawa hawa kina Ogu. Huyu ni mfalme wa Bashani anaitwa Ogu. Na huyu Ogu ni ukubwa wake ni huo, na kitanda chake ndo hicho kirefu, na hicho kitanda ni cha chuma. Hicho kitanda mpaka leo je, hakipo kwa wana wa Amoni? Iko. Kuna baadhi ya watoto niliwakamata kama miaka 6-7 imepita, tulikuwa tumeandaa kongamano la watoto na vijana, tukakamata watoto. Mmoja akasema, nimesahau wenzangu nimewaacha kwa wana wa Amon. Tulienda kuhiji kwenye kitanda cha Ogu. Kwenye kitanda cha Ogu. Ogu alikuwa mkubwa kiasi gani? Ogu alikuwa ni mtu wa aina gani? Kitanda chake ni cha chuma. Kipo, tunakihiji, tunakwenda kuhiji huko. Na hata sasa wenzangu nimewaacha. Nilipokuwa nikisikia mkiomba, ndugu zangu wako hapa walikuwa wananiita. Kwa hiyo nikawaacha huko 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 kwenye huo mji kwa wana wa Amoni. Kuna kitanda cha Ogu, ni kitanda cha chuma. Nikamuuliza, mnaendaga kufanya nini? Akasema ukibahatika kukikalia kile kitanda, wewe ukija huku utakuwa na hali nzuri sana, uchawi wako utakuwa mkubwa sana, utaishi na watu na watu hawatakujua, maisha yako yote hayatajulikana, wewe hautajulikana, utaendelea kuumiza watu lakini wewe hautajulikana. Kwa hiyo kitanda cha Ogu kipo ya kutandika, yani tutakiponda ponda kitanda cha Ogu, ponda Ogu, ponda Ogu. Tutamwanzia kwanza Ogu mwenyewe, tumchape kwanza Ogu, piga Ogu, piga miguu, piga kichwa, tutamchapa.
Chapa mpaka achie uzao wetu. Maana hapo tuko kwenye operation ya kuzimu, tunaitapisha itoe watoto wetu. Wana wetu watoke. Mtoto wa kiume anabweka, tumeenda kule Nairobi tunakutana na mtoto anabweka kama mbwa. Jamani. Halafu ndugu mtazamaji, na mwingine akiingia kwenye Promover moyo wake umejaa hila tu, anaongea vile anavyotaka. Jamani, watoto wa kiume wanadhalilika, mwana wa mfalme Yesu. Hivi kaka unanielewa? Hivi dada unanielewa? Hivi baba unanielewa? Hivi mchungaji askofu unanielewa? Watoto wanadhalilika, watoto wanaumia. Mtoto amezaliwa wa kiume mpaka hospitali wanashindwa kumsaidia, watamsaidiaje? Mtoto anabweka, Anabweka kama mbwa, ndio maisha yake. Bwe bwe bwe, jamani. Oh, nakumbuka tulikuwa na mtumishi wa Mungu Eriki. Eriki akaniambia, Da Glory, mbona kama vile huyu hayupo, yuko kwenye maduka ya watu. Kweli tunyamaze? Watoto wetu kwenye maduka ya watu, tunyamaze? Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kweli tunayaweza mambo yote? Haiwezekani. Haiwezekani mtoto wa kiume kubweka kama mbwa, alafu matokeo yake kumbe amekamatwa na nani? Na kitanda cha ogu. Haya, twende. Swali la mwisho. Alizungumzia habari za rangi. Habari za rangi. Ufunuo mwisho hapo namaliza habari ya hayo maswali matatu ambayo wengi wananipigia simu, wengi wamecomment. Mungu akubariki sana sana sana. Ufunuo 16. Hata ukianza tu kuanzia mstari wa kwanza taona. Hasa maswali mengi yalikuwa kwenye rangi nyekundu. Aha. Wanawake wengi wengi sana kwa wananiambia habari ya mashuka. Wakazungumzia habari ya mashuka mekundu na shuka la kijivu na shuka la zambarau. Shuka la zambarau jana nilijaribu kuzungumza lakini hivyo haikuwezekana. Wacha sasa twende pamoja. Shuka la zambarau mahali pale ambapo Yesu alivuliwa nguo wakati wa mateso. Wakati anavuliwa ile joho aliyokuwa nayo, ametoka nalo kwenye mlima wa Gethsemane, alivalishwa joho la zambarau. Hilo ndio lililompa kibali cha mateso, japo kulikuwa kuna barua kwamba lazima atateswa kunikomboa mimi. Hivi mimi leo Glory, mimi leo mimi Yesu asingekufa msalabani. Leo mimi Yesu asingepigwa. Leo mimi Yesu asingekubali kuvuliwa nguo. Mimi Glory, mimi. Oh, Yesu asante. Umekubali kufa msalabani kwa ajili yangu. Mimi Glory ningeenda wapi? Nisizungumzie wewe, labda wewe mwenzangu sijui. Mimi Glory, mimi ningeenda wapi? Kama Yesu pale Gethsemane alipokuwa akihangaika na kuumia, anaenda kwa wana wa Zebedayo, anawaambia wana wa Zebedayo, mbona mmelala? Petro, mbona umelala? Haujakesha na mimi hata wakati mmoja, hata lisali moja hujaweza. Lisali moja hujaweza. Wamelala. Wakiondoka analala tena, wanalala tena. Akiondoka anaenda kuomba, analala. Mara ngapi? Mara tatu. Anaumia. Anatamani waamke wana wa Zebedayo na Petro, wamsaidie, wamuombee, wasimame pamoja na yeye, lakini haikuwezekana. Anatokea Musa, Mungu anasema, nani analia? Yesu ameomba maombi magumu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki cha mateso kiniepuke, isipokuwa si mimi nipendavyo, ila wewe upendavyo. Ni maneno magumu. Machozi yakatiririka, machozi ya damu yakatiririka, machozi yakatiririka. Oh, jamani. Saa hiyo Mungu anashtuka. Kuna nini duniani? Malaika anamwambia ni Yesu mwanao wa kipekee, Moja tu ni Yesu. Nini? Nini wakati anajua habari ya kumfia Glory? Nini ambacho hakijui? Nenda Elia, mwambie habari walivyokutenda wale wanadamu. Nenda kawaambie, mwambie yule mwanamke alivyokusumbuaga yule mpaka ukajificha, ukaomba ufe. Nikasema ufi, chukua maji haya kunywa, mkate kula, safari inaendelea. Nenda kamwambie ulimwengu vile ulivyo. Yeye amejitoa kuufia ulimwengu. Nenda kamtie moyo. Elia anateremka, anakuja kumwambia Yesu, anakuja kumtia moyo. Mungu bado hakuona Elia kama anatosha, akamuita tena Musa, akamwambia nenda kamwambie wana wa Israeli walikutenda nini? Nenda. Akaondoka, wakaja. Huku kuna Elia, huku kuna Musa. Wakamtia sasa, wakamtia jeuri. Yani huwa ninajiuliza yale mazungumzo ya siku hiyo, mazungumzo yake yalikuwaje? Yalikuwa matamu kiasi gani? Na walizungumza nini? Bila shaka hayo ni mawazo yangu. Ndugu mtazamaji wa Promover TV, lazima walimuambia tu kwamba jipe moyo nenda, jipe moyo nenda. Dunia ndivyo ilivyo, watakukataa, watakuumiza. Jipe moyo nenda, nenda, nenda. Kuna wakati kuna mtu anaitwa Glory atazaliwa, na sasa akizaliwa nani atakayemkomboa? Nenda ukaufie ulimwengu, nenda ukafie ulimwengu ili uwaondolee hiyo dhambi ya mauti, hiyo kifo. Nenda. Akaianza safari ya kuondoka. Ametiwa jeuri. Musa naye anamwambia nenda, nenda, nenda. Wana wa Israeli ilifika mahali mimi walitengeneza ndama, niko kwenye mlima nazungumza na Mungu, lakini bado wakatengeneza ndama, na baada ya kutengeneza ndama ikawa ni chukizo, mpaka nikazitupa zile amri. Nenda, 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 jipe moyo, wewe ni kamanda, wewe ni kamanda. Nenda Kalvari, nenda Kalvari, nenda uende, nenda Yesu, wewe nenda, usiogope, usiogope, saa imefika, wewe nenda, nenda tu, hakuna kuogopa. Yesu baada ya yale mazungumzo akasema safi, akavishwa vazi la utukufu. Petro anashtuka anasema tutengeneza kibanda. Hiyo siongelei kuhusu hilo. Akaianza safari mbele. Baada ya vita vimeanza, fujo zimeanza, vurugu zimeanza, amekamatwa, ameanza. Walipoanza kumtesa wakamvua lile vazi alilokuwa nalo, ambalo toka nalo kwenye ule mlima wa Gethsemane. Lilikuwa vazi jeupe, maana lilitoka kwa Mungu Jehova mwenyewe. Wakalivua. Walivolivua lile vazi, wakamvalisha vazi la mateso. Sasa wewe na kushangaa, unatandikaje rangi ya zambarau? Rangi ya zambarau unatandikaje? Unatandikaje rangi la zambarau la mateso? Unakaribisha mateso. Okay? Hivi vitu ninavyokusemesha mtazamaji wa Promover TV, na kusemesha vitu vya rohoni, sikusemeshi vya mwilini, na kusemesha vya rohoni. Mambo kuharibika yanaanzaga rohoni, baadaye yanakuja kutokea mwilini. Huwezi ukafukuzwa kazi bila kuota ndoto. Lazima uote ndoto kwamba umefukuzwa kazi. Ukifukuzwa kazi, umefukuzwa kazi kwenye ulimwengu wa roho, ndo inakuja kuonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hizi rangi ninakusemesha sana, anza kupambana nazo kwenye ulimwengu wa roho. Usipambane nazo kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Pambana nazo kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Mfano, siku moja nikaota ndoto. Mtu mmoja alikuwa ni mtu kwangu wa karibu sana. Amekuja akapiga hodi. Akaniambia ndoto hiyo, akaniambia Glory be, naomba nifungulie mlango. Kiuhalisia kule ndani nilikuwa nimelala na watoto wangu wa kike, watoto wangu wa huduma, ambao kipindi hicho walikuwa wako form 4 wanakimbilia kufanya mtihani. Kwenye hiyo ni ndoto. Akasema fungua mlango, nikafungua mlango. Alikuwa na shuka la Kimasai jekundu. Akanitupia, chukua ile shuka ujifunike baridi. Nikamwambia hapana, sitaki.
Sasa hiyo Mungu ameshaanza kunifundisha habari za rangi. Sitaki kwenye ndoto hiyo, sitaki. Akaniambia basi kama hutaki, si nikamtupia ile blanketi. Nilipomtupia akalirusha kitandani kwangu mahali watoto nao wamekuwa sasa watumishi wenzangu. Nao watoto walikuwa wamelala pale. Akalirusha kwenye kitanda changu. Na lile blanketi likaenda likawafunika watoto. Jamani, nikakurupuka kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ameshaanza kuniambia. Mungu ameshaanza kunisemesha hey, kuhusu rangi. Nikasimama, nilivyonyanyuka nikasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mtego wako shetani nimeuona, mtego wako nimeuona, umenianzia kwenye ulimwengu wa roho. Nini maana ya shuka la Kimasai? Ni mila na desturi. Nini maana ya rangi nyekundu? Rangi nyekundu ni kukosa amani. Sikia, sitakosa amani na wana wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu sitakosa amani. Napangua na hilo shuka la Kimasai nalibeba, narudisha vita langoni. Katika Isaya 28 mstari wa 6b, Bwana anawatia nguvu wale warudishao vita langoni. Hivyo ninarudisha vita langoni, ninanyang'anya, ninatoa, ninatoa na kurudishia uliolileta, na kurudishia wewe. Chukua shuka lako kwa jina la Yesu, chukua shuka lako kwa jina la Yesu. Narudisha vita langoni, chukua hilo shuka, narudisha vita langoni. Nini kilichoendelea baada ya yale maombi? Yule mtu alipita kwa yale yale ambayo alikuwa anataka kunipandia. Baadaye kwenye hali ya damu ya nyama nikapigiwa simu, oh, fulani ana shida, fulani amekosa amani na watu fulani, watu wake wa karibu, hivyo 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 vimetokea vya kutokea. Nikasema umenikosa. Shetani umenikosa wewe. Yaani kabisa mimi unaniletea shuka jekundu na kuangalia hivi hivi, umenikosa. Kwa hiyo nikajua sasa kumbe hapa ndo nikazane sasa. Unaona kitu kwenye ulimwengu wa roho, mtu amekuletea gauni, anakuja anakuvalisha suti nyeusi, anakuvalisha, rafiki yako wa karibu anakuvalisha, akishakuvalisha na wewe unasema Mungu nakushukuru. Ukiamka, Bwana asifiwe wapendwa, nimeota ndoto leo nimevalishwa suti nyeusi. Ha, unafurahia? Amekuvalisha kula viriba viriba 10,000 ya Tanzania mpaka uje uimalize. Anakuambia hiyo 10,000 utakula miezi 6. Utafurahi. Maisha yatakuwa ni magumu sana. Bila shaka nimekujibu. Mungu akubariki sana. Rangi ni za muhimu sana kuangalia kwenye ulimwengu wa roho. Mama mmoja akaniuliza, mbona mimi na mabeseni ya rangi nyekundu? Nikamwambia tulia, karibu nitakujibu. Nitakujibu tu kwa upana. Shida sio mtazamo wa hivi vitu tunavyoviangalia. Niko kwenye ulimwengu wa roho. Mtu umeota, mtu amekuja amekuwekea mapipa mekundu nyumbani kwako, akajaza na maji mekundu. Nyanyuka kwenye ulimwengu wa roho, anza kuipiga, haitatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Mtu unaota usiku amekuja amebomoa geti lako, labda una geti hapo mlangoni kwako, amebomoa geti alafu amekuchimbia geti la kijivujivu, ina maana amekufungulia mauti. Nyanyuka, sema hilo geti lako nakurudishia, nakurudisha. Geti langu ni damu ya Yesu, geti langu ni damu ya Yesu, geti langu ni Jehova. Hapo utakuwa umefaulu. Mungu akubariki sana. Barikiwa sana mwana wa mfalme Yesu. Hivi vitu kimaanisha navyo kwenye ulimwengu wa roho. Unaota kwenye wakati zimebakia kama siku mbili, siku ya tatu ndo hicho kipindi cha madhabahu ni kitanda ndo kije kitoke. Nikaota ndoto. Kwangu mimi nilikwambia sitandiki mashuka hizo rangi, hapana. Eti nikaota ndoto eti kuna mtu amekuja, mdada, mama mkubwa kuliko mimi. Eti amekuja amevuta shuka langu la rangi ya maziwa. Ameshuka lile, amevuta ile shuka, ameweka shuka jeupe lenye miraba miraba midogo midogo mieusi. We, nilivyoamka, we, sikia, kwangu sio kwa kula viriba viriba. Kwangu hakuna umaskini, kwangu hakuna umaskini. Kwangu nimekataa, nimekataa. Mimi ni mtoto wa kifalme, mimi ni mtoto wa kifalme. Na ninavyochukia umaskini, ninavyochukia, yani kwa kumaanisha ninachukia. Mungu wetu ni wa mazidisho. Umaskini unatoka wapi? Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Umaskini unatoka wapi? Nilikemea. Baadaye kesho yake asubuhi yule mama mmoja akanitokea, akaja akaniambia, mwalimu, nilikuwa nakusikia jana unaomba. Kimoyomoyo nikasema ni wewe ndio ulileta ile shuka.
Uniwezi kwa jina la Yesu. Najua maana ya rangi. Kwa hiyo unapoota kwenye ulimwengu wa roho, unaota umevalishwa kitambaa cheusi, ina maana ukinyanyuka kivue hicho kitambaa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kivue kabisa. Simaanishi kwamba usikivae. Haya ni mambo ya rohoni. Ila pia ukitaka kurekebisha, rekebisha. Kama mimi sasa nimeshaanza kurekebisha kwa kweli, asilimia kubwa sana. Nimeanza kuacha kabisa mashuka yale sijui ya rangi gani, manguo mekundu tu. Nimeanza, sijamaliza lakini nimeanza kuyapunguza. Ila kwenye ulimwengu wa damu na nyama sijaona mashambulio sana kama kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoona jambo kwenye ulimwengu wa roho, njoo ulishughulikie kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Madhabahu ya kitanda ni madhabahu inayoheshimiwa. Madhabahu ya kitanda, Daudi anasema nalibubujika. Zile ndoto ambazo nilikuwa nafuruliza sana kuziota, nafuruliza sana kuziota, mara nimevaa shela nyekundu. Jamani, nikiamka naivua naichana chana, narudisha kwa yule aliyoituma. Mara naota saa hiyo, naota simu yangu nimenyang'anywa simu na simu nyeusi, alafu nikanya mmoja juzi juzi hapa nikaota ameninyang'anya simu yangu nyeusi. Alafu simu yenyewe sasa alivyoninyang'anya ni simu ya ovyo ovyo fulani tu. Nilivyokurupuka nikasema chukua. Nikasema chukua. Chukua, napata simu nzuri. Napata simu iliyoenda shule. Mtoto wa kifalme, napata kitu safi. Kumbe unachukua ila ovyo ovyo, chukua. Chukua tu. Mimi sijali. Maadamu Mungu ananitengenezea mfumo mwingine. Kwa hiyo nimejibu maswali matatu na naomba niishie hapo. Habari ya jehanamu ya watoto nimekupa na mfano. Angalia hizo klipu ambazo tulikuwa Mwanza, utaona nimeshika kichupa nikiwa naeleza. Nafikiri ilikuwa ni siku ya pili, siku ya Jumapili. Nenda pale kwenye siku ya Jumapili utaona wakati kabla tujachoma vile vitendea kazi, utaona na kuonyesha. Nimemaliza. Nimekujibu wewe uliouliza habari ya jehanamu. Lakini wewe uliouliza habari ya kitanda, nimekwambia habari ya kitanda cha mashetani na kitanda cha Mungu Jehova. Lakini pia uliozungumza habari ya rangi, nimekusisitizia mambo ya rangi yanasimamia kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia si mbaya kwenye ulimwengu wa damu na nyama kaanza kubadilisha hizo rangi. Habari ya rangi, kuna dada mmoja yuko UK, yeye ni Mtanzania. Alivyoisikia hiyo akaniambia, mwalimu, akanipigia, mwalimu, nimekumbuka nilikuwa nasoma shule ya masista wakati niko Tanzania, wenzangu wote wanavaa nguo zingine, grupu langu kama wasichana wawili watatu tulikuwa tunapenda sana kuvaa nguo nyekundu, sketi nyekundu, na tulikuwa wakorofi kweli, na kila siku ni ugomvi. Na ni kweli mpaka leo yule dada anaishi kwenye wakati mgumu sana, hata kazi zake anafanya kwenye wakati mgumu sana, wa kukosa amani tu kila kitu, wa kukosa amani tu kila kitu. Umeona? Kwa kumbe unaweza ukapendelea kuvaa nguo nyekundu alafu baadaye zikakuweka kwenye wakati mgumu sana. Mungu asifiwe sana. Naamini kabisa ya kwamba umekamata, Bwana amekutendea, Bwana amefanya, Bwana ameonekana. Baba yangu na Mungu wangu, wacha nikushukuru na kukuabudu Bwana. Wacha mkono wako unaweza, mkono wako unatosha. Mkono wako Baba, sina mkono mwingine. Uliyezifanya mbingu na nchi, wewe ni mwalimu wetu. Asante kwa kusaidia msikilizaji wa Promover TV. Asante Jehova, maana ameelewa. Asante mwana wa Mungu, maana umemsaidia. Asante Bwana, maana yuko kwenye marekebisho. Baba, idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Nani aliye, nani aliye? Baba, ninaomba upendeleo wako hata tunapoendelea na haya masomo Bwana, ninaomba kiu ya kuombea watoto wetu, ninaomba kiu ya kuwalea watoto wetu, ninaomba kiu na uwepo wako Yesu wa kusimama kama upendavyo. Asante Bwana wa vita, asante chemichemi ya uzima.
Funza baba kwa Sara, vile alivyombeba mtoto wake Isaka, vile alivyomtunza Isaka, Sara na Ibrahimu, vile mpaka wakamlisisha vitu vingi, ni kwa sababu walisimama kumlea. Ni kwamba yeye alikuwa ni baba wa mataifa, baba yake ulimwachia ahadi. Asante Mungu wangu, ila roho ya Ibrahimu na mke wake, na sisi sasa unakwenda kutuachia, na sisi sasa tunakwenda kuwepo. Asante Bwana, maana mkono wako upo. Utukufu na heshima na adhama ni zako, mikononi mwako. Na mwacha msikilizaji wa Promover TV, mlinde, mtunze yeye pamoja na watoto wake kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tukiomba na kuamini, amen. Jina langu ni Glorimina Venance Mpua, namba yangu ya simu 0768972891. Hiyo ni namba yangu ya simu. Tunapatikana pale Sombetini. Ukiwa unatoka mjini Arusha unakuja mpaka sheri ya Panoni kwenye barabara hiyo ya vumbi, kituo cha Haisi kinaitwa Njia Ng'ombe ya Pili. Unashuka hapo chini kidogo kuna mnara wa Vodacom. Ukiuliza Mwalimu Glory, hata kuanzia pale sheri ya Panoni, ukiuliza Mwalimu Glory hakuna mtu asiyenifahamu. Mchungaji wa watoto hakuna mtu asiyenifahamu. Karibu sana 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 sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kupenda sana. Mwah!
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.